Wote tuseme Mungu, kuanzia leo unakataa ushauri wa kipepo wa kigiza. Mungu, nitabaki kwenye kusudi lako. Mungu, asante kwa neema yako, kwa ukuu wako. Mungu, nitabaki kwenye hilo kusudi. Kusudi lako linipeleke kwenye hatima yangu. Mungu, hilo kusudi litadumu vizazi na vizazi. Mungu, unasema asante kwa ukuu wako. Nyumba yangu, uzao wangu utarithi hilo kusudi litadumu milele na milele. Mungu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo najisalimisha kwenye kusudi lako kuu. Mungu, mipango yangu naitoa, mipango yangu naitoa, naweka kusudi lako. Weka kusudi lako kwenye maisha yangu, iwe kazi, iwe elimu, iwe kazi, iwe biashara, iwe ndoa. Mungu, naweka kusudi lako kuu kwenye nyumba yangu. Mungu, mapenzi yako yashinde tamaa kwenye moyo wangu. Mungu, mapenzi yako yashinde ya kwangu, ya kwangu yaliyojaa tamaa, ubinafsi. Mungu, ukayatoe, ukayatoe mapenzi ya kwangu yaliyojaa tamaa na ubinafsi. Ingiza mapenzi yako Bwana. Mungu, nasema asante, unifundishe kwa imani, nikaone kwa imani, sio kwa macho. Mungu, nikaone kwa imani, sio kwa macho. Kuanzia leo nakataa yale mabaya niliyoyaona yakanitoa kwenye kusudi. Mungu, yale mabaya niliyoyaona na kuyakusudia, Mungu unisamehe. Hebu futa hayo mabaya kwenye ubongo wako, yafute yalikutoa kwenye kusudi la Mungu. Futa hayo mabaya, futa hayo magonjwa yaliyokutoa kwenye kusudi la Mungu. Hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena. Hayo mabaya hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena, hayatakuwepo tena. Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Yale mabaya yaliyotoa mpango wa kwenye kusudi hayatajirudia tena, tunayafuta. Yafute hayo mabaya yaliyotokea kwenye ndoa yako, elimu yako, kazi yako, kwenye mpango wako wa kuoa, kuolewa. Yayo mabaya ambayo yashawahi kutokea yafute, hayatakuwepo tena kwenye kusudi la Mungu, hayatakutoa kwenye kusudi la Mungu. Mungu asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako. Mungu unatosha na unaweza, una nguvu, una mamlaka. Asante Yesu kwa ukuu wako. Sema Mungu, nafungua moyo wangu kuamini hekima yako ya kiungu. Mungu, fungua moyo wangu uamini hekima ya kimungu, sio hekima yangu bali hekima yako. Mungu, kuanzia leo nitatembea na hekima yako kwenye elimu yangu, kazi yangu, familia yangu, popote nitapokwenda nitatembea na hekima yako. Nitakuwa mshindi zaidi ya mshindi. Hekima yako itaniongoza. Mungu, unasema asante kwa uweza wako, kwa ukuu wako. Mungu asante. Hebu ite hekima ya Mungu. Ite hekima ya Mungu kwenye kazi yako. Ite hekima ya Mungu kwa bosi wako. Ite hekima ya Mungu kwenye uzao wako. Ite hekima ya Mungu. Ite hekima ya Mungu kwenye watoto wako. Ite hekima ya Mungu kwenye kanisa. Ite hekima ya Mungu kwenye pesa. Ite hekima ya Mungu kwenye familia yako. Ite hekima ya Mungu kwenye akili yako. Akili yako ikajae hekima ya Mungu. Huduma yako ikajae hekima ya Mungu. Ubaki kwenye kusudi la Mungu. Ite hekima ya Mungu ikatawale kwenye mali zako, ikatawale.
Kwenye biashara zako, ikatawale kwenye pesa zako. Hekima ya Mungu, ite hekima ya Mungu ikatawale. Mungu asante, Mungu asante, hekima yako ikatawale kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye kanisa. Mungu asante kwa hekima, asante kwa hekima. Mungu asante kwa hekima. Mungu asante kwa hiyo hekima. Ite hekima ya Mungu ikatawale kwa huyo binti yako, akaolewe wakati sahihi. Ite hekima ya Mungu ikatawale kwa kijana wako, akaoe wakati sahihi. Ite hekima ya Mungu ukaache hiyo kazi kwa wakati sahihi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hekima yako Bwana, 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 hekima yako Bwana. Mungu asante kwa hekima yako Bwana. Mungu asante kwenye hekima yako Bwana, ikatuongoze katika jina la Yesu, ikatuongoze katika jina la Yesu. Hekima yako Bwana Mungu unatosha na unaweza, una nguvu, una mamlaka. Mungu nasema asante. Ite hekima ya Mungu, hekima ya Mungu ikatembee kwenye pesa zako. Kila ukishika pesa zinapotea, kila ukishika pesa zinapotea. Kila unapoota unaota ndoto mbaya, ndoto mbaya. Ite hekima ya Mungu ikatembee, hekima ya Mungu ikatembee, akakufundisha jinsi ya kuomba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako na kwa ukuu wako. Roho Mtakatifu asante. Hii fahamu ikabaki kwenye kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu asante. Hii fahamu ikabaki kwenye kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu asante. Fahamu ikabaki kwenye kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu asante. Hii fahamu ikabaki kwenye kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu asante. Hii fahamu ikabaki kwenye kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu asante. Hii fahamu ikabaki kwenye kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu likatawale. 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 Mungu asante, kusudi la Mungu likatawale, likatawale. Mungu asante kwa kusudi lako Bwana. Asante kwa kusudi lako Bwana, likatawale. Kusudi lako likatawale fahamu yao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu asante. Kusudi lako kwenye hii fahamu likatawale, likatawale. Yeye na watoto wake na uzao wake. Mungu asante, kusudi likabaki, likabaki kwenye uzao wa tumbo, likabaki. Mungu asante kwa hilo kusudi. Mungu asante kwa hilo kusudi, likatawale kwenye elimu na maisha, kusudi likatawale. Mungu asante, kusudi likatawale, kusudi likatawale. Thank you Lord, kusudi likatawale, kusudi likatawale, kusudi likatawale. Roho Mtakatifu, kusudi likatawale. Mungu asante kwa kusudi, asante kwa kusudi. Mungu unatosha na unaweza. Kusudi likatawale, kusudi likatawale. Mungu asante kwa kusudi, asante kwa kusudi, asante kwa kusudi. Roho Mtakatifu, asante kwa kusudi. Roho Mtakatifu, asante kwa hilo kusudi likatawale. Mungu asante kwa kusudi, katika jina la Yesu. Mungu unatosha na unaweza. Mungu nakushukuru kwa hilo kusudi. Amen.